Abadilike, awe mwadilifu zaidi, awe mchapakazi zaidi, awe na nidhamu zaidi na awe mwaminifu zaidi. Natoa wito pia kwa watumishi kujaribu kuwajali watumishi wanaotoka mbali jijini, kupima uzito wa safari zao, uzito wa matatizo yao na kuwashughulikia, ili watumishi wasisumbuke sana, na maafisa wajitahidi kuwashughulikia na kusolve matatizo yao katika maeneo husika. Tunachofanya sisi pale tuna rekodi matatizo kama yakifika 10, mkuu wa taasisi tunamsimamishia na yeye mshahara. Kama ni mkurugenzi tunamsimamishia, kama ni afisa utumishi tunamsimamishia, ili na wao waone uzito. Watakapoanza kudai mshahara kufika kule, tutawaeleza kwamba watumishi wako 15 wamefika hapa kutoka kwako. Hili tatizo ungeweza kulitatua kule, lakini umeleta usumbufu kwa watumishi, wamepoteza nauli zao, muda wa kazi mpaka wamefika huku, kitu ambacho kiko ndani ya mamlaka yako. Kwa hivyo nakupa onyo, next time utachukua hatua kama hiyo. Kwa hivyo naomba watumishi hasa katika ngazi za wilaya na ngazi za maamuzi wawajali sana watumishi wenzao ambao wanatoka kwenye maeneo mbalimbali kuja kutaka huduma, wawahudumie vizuri ili waweze kufanya kazi na tujenge nchi yetu.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.